Wilbroda, mimi ni mama wa watoto wanne, niko na watoto secondary.
Eh. Okay.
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 Bwanangu alikuwa anafanya kazi kwa Muhindi
Uh-huh.
Kwa Mwindi.
na akaachishwa kazi.
Uh-huh.
Yes.
Sasa mimi ndio naing'ang'ana na mambo ya kwenda kufulia watu, naenda ninafua, saa zingine unalipwa, saa zingine ulipwi, saa zingine ukienda unapata wengine walitangulia.
Eh. Eh.
Sasa ikafika mahali hata kukula ni shida kwa nyumba.
Eh.
Sasa na mimi ni mama wa kanisa,
Okay.
Ay.
lakini sasa mzee wangu alikuja akaniambia yeye vile anapitaga huku nje anatembea, amefanya survey, anaona hata saa zingine majirani yangu wale masingo mama na
Yeah. Mm.
Mm.
Eh.
wanaishi maisha mazuri.
Yes.
Akaniambia, mama, tufanye nini sasa? Umetafuta hata kibarua we naye, nimetafuta nimekosa,
Yes.
Mm.
siku hizi tu. Sasa nikaambia nitaanzaje?
Mm.
Nikajua ananijaribu aone ama ninaendaga mpango ya naendaga nje ndio nirudi nje, unaona.
Eh. Eh. Eh.
Mimi ikawa ngumu.
Eh.
Sasa siku moja akaniambia, hata kuna mdozi fulani ameniambia nimtafutie mtu. Mama enda tu, akabeba Biblia na akapiga magoti na akaniambia, mama enda na ninaomba tu tupate jinsi ya kukula na ikuwe siri yangu na wewe.
Eh.
Kama saa hii nilikuja kazi niko Kapsabet.
Eh.
Yes.
Sasa natokaga kwangu saa 10 jioni, ninakuja nachukua room nafanya kazi, ikifika masaa kama saa hii ninarudi, lakini kule wanajua ninafanya kwa hoteli.
Mm-hmm. Sasa na hawa customers wako unawapata aje?
Okay.
Sasa ile kitu iko, mimi nilienda mahali nikauliza hao wasichana wenye wanasimama nje kwanza, unajua mimi ni Mjaluo, nimeumbika mzuri, niko na wasi.
Mm. Mm.
Wakaniangalia, lakini miaka zimeenda kidogo, wakaniangalia wakaniambia ati kwani mwenye ile ulikuja hapa hukujua penye utaanzia.
Eh.
Sasa wakati nilikuja
Eh.
nikaanza nikaenda nikaongea na soja. Soja akaniambia wewe chukua room, room ni 300,
Mm.
Yes.
iko ya 300 na iko ya 400. Sasa inategemea ile klasi nimechukua room, ndio mahali penye utafanya nini, ndio mahali penye utapata wateja wazuri.
Yes.
Mm.
Tena nikachukua ya 700, lakini kazi ni ngumu hivi.
Eh.
Unaona hao wamama wanasimama huku nje, maisha ni magumu, maanake wanaume wanakuja na 100, 200, 150, unaona.
Yes.
Yes.
Sasa inabidi nikaanza tu ya kwanza, nikakuja nikapata 2,600.
Mm.
Ukapata 2,000.
Na 600.
Eh.
2,600, eh?
Na hiyo si ati ni mtu mmoja, umeenda zaidi na karibu na watu 6, watu 7.
Kwa usiku mmoja.
Ndio utoke na 2600. Eh.
Sasa nikaanza hivi na kazi ikaendelea, kamtumanisha shilingi 1,000 piga budget.
Eh.
Eh.
Nikirudi nyumbani hana shida na mimi, na ni vipi ilikuwaje?
Eh.
Sasa unajua nijifunge moyo nikaambia yeye, mimi hapa ninaendaga mahali pale, saa zingine unapata hii kazi za hoteli za usiku. Sasa mimi nafanyia mbali, yaani sitaki nimuonyeshe hiyo kazi nimeingia deep sana, lakini nimeishika sasa.
Yeah. Okay.
Na hebu nikuulize Lilian, wakati unaporudi nyumbani, wakati mnaposhiriki tendo la ndoa na mume wako, anafurahia tu, mambo iko sawa, hafikirii mahali ulikuwa usiku?
Yeah, mambo iko sawa.
Okay.
Wa.
Hii kitu ni kuadjust, kutengeneza.
Eh. So
Ukiwa huko unajua huwezi enda bure.
the most umewahi kupata kutoka kwa customer moja ni pesa ngapi?
Kuna yule mwenye akikupenda atakupea pau, mwingine anataka muende mara mbili mara tatu ya kupea, kila mmoja analipisha 150 150, mwingine 200 200,
Eh. Wa? So siku ambayo
mwingine mpaka asubuhi 15 au
So siku ambayo ilikuwa nzuri zaidi ulitengeneza pesa ngapi?
saa zingine unaangukia mlezi
Eh.
Eh.
anakulipa, unaambia wewe hujanilipa,
Eh.
Anakulipa tena.
namuonyesha tena. Saa zingine naye uoneshe hiyo pili yake, wewe naye usambazie. Saa zingine naye kamlevu kurukue kidogo, kazi iko tu.
Eh.
Wa?
Wewe. Na ukienda nyumbani unashughulikia watoto wako, yani mambo yako ya kinyumbani zinaendelea kama kawaida.
Kama saa hii niende ninunua mboga nifanye shopping,
Eh.
Mm.
niko na Kuna mtoto wako grade 4, pitie shuleni nimuone.
Eh. Eh.
Yes.
Iko sawa, hata mzee sahii ameng'ara, nimemng'arisha.
Hata mzee anang'ara saizi, unamng'arisha.
Ako sawa. Hata life yake jikeli sahii hata ameanza kutoa katumbo.
Mambo kidogo.
Tunakula poa, maisha iko sawa, tufungiwi ile nyumba kwa tumelipa.
Okay.
Na yeye je, kuna kazi pia yeye anatafuta ama
Na nataka nimchukulie pikipiki.
wataka umchukulie pikipiki?
Ah.
Na umewahi kukutana na customer ambaye mnajuana na yeye, labda ni mtu ambaye mnajuana na yeye?
Sasa unajua mimi natembelea mbali but nawapataga. Kila mtu anakukusha, wewe unanyamaza tu unajifanya hiyo.
Eh.
Okay.
Wa?
Tena unajua mimi nilikuwa sasa niko mtaani.
Eh. Eh.
Mara mingi mzee alikuwa anaishi kwa, tulikuwa tunaishi hapo Savan Quarter hapo West Indies.
Yes. Eh.
Sasa mahali pale unajua penye naenda labda Kapsabet, labda nirudi niende mahali kama matunda
Oh. Yes.
Eh.
ni watu ni sana.
Ah, na nyumbani bado ukirudi wewe ni mama wa kanisa bado?
Ndio, sipange mimi naenda church.
Okay.
Lakini saa zingine nalemewa, wateja saa zingine wako wengi Sunday.
Mm. Inabidi uendelee na kazi.
Sasa kazi jana. Ninaambia kuna mahali tunaenda mkutano mchana, mimi naenda, lakini hana shida.
Mm. Wa? So anyway, hebu nikuulize Lilian. Mteja ambaye alikuja akiwa amesota zaidi alitoa pesa ngapi?
Mia.
100.
Wengi wanamia, hata watu wa magari wanakuja wanakuambia 200, 100.
Eh.
Na utafanya nini wewe ukiwacha mwingine anachukua?
Okay.
Tena huko unajua wanakimbilia tu.
Eh.
Okay.
Na
Kwa hivyo ni bidii yako.
Ukiambia mtu mimi mwisho, mtu anakuuliza kwani hujakuja kutafuta pesa? Ungekuwa Kikuyu ungetumia.
eh.
Ala?
Aye. Na experience mbaya kabisa umeshawahi kukuwa nayo?
So
Manake mimi nimeshawahi kuongea na watu ambao wanafanya hiyo kazi yako, na kuna wengi sana ambao wakipiga stori zao za experience zao mbaya, hata machozi inaweza kukutoka. Umeshawahi kupata experience mbaya?
Ile shida yenye iko, unaweza enda na mtu uone ameenda muda mrefu, alafu akishaenda muda mrefu hivyo unaambia atoke, anakuambia rudisha hela zangu.
Eh. Mm. Mm.
Unaamua unarudisha kwa sababu ni mtu anakuumiza, mtu ako raha.
Eh.
Anyway, mimi sijui hata nitakwambia nini Lilian, lakini asante kwa kushare story yako, eh?
Sawa.
Thank you for sharing your story, my dear. And thank you for loving your family.
Sawa.
Thank you so much. I mean, ile kwamba anapenda familia yake na anakufia familia yake
Wa. Ai, Mwakideu, you want to tell me ya kwamba hakuna kazi ingine kabisa kabisa kabisa? You want to tell me ukweli ukweli ukweli, Mwakideu, hakuna kazi ingine?
alikuwa anafanya ipo kazi. Lakini Awino,
And that it is the husband mwenye alimwambia fanya.
tumeanza show aje hapa?
Wa.
Hakuna hela, hakuna hela. Hata yule ambao ulikuwa unamfulia nguo Awilo na kupatia shilingi 500, leo ukienda kumfulia atakuomba jamani, nifulie na 200. Are we together?
Yawa, hii mjadala ifikie rais aki South Africa.
And then you will spend an entire day kufua nguo za mtu na nakuomba 200 leo jamani. Hana pesa. Even the people who used to employ you and give you jobs, they don't have jobs anymore. They can't employ you anymore. Ama watakwambia kwamba punguza hela. Na wewe uko na watoto wanne, wengine wako secondary, wengine wako
Ai, hapana, lazima kuwe na mahali mtu anaweza kujiwekelea jamani.
Nasema nini wewe?
Lazima kuwe na mahali mtu anaweza kujisikilia Mwakideu.
Na watoto wanne?
Imefika hapo. Wa?
Ndo barua ya milele hii.
Barua ya Milele ndani ya Radio Milele Eldoret inawakilisha kwa 103.1 Radio Milele.